Ni kikosi cha Azam kipo hapa mkoani Tanga, na kama unavyotazama yule ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC wana Lambalamba YANICK BANGALA Litombo akiwa yuko pale huku akifanya mazoezi kwa moja ama nyingine kuhusiana na zoezi ambalo linaloendelea pale. Anapewa mazoezi yake binafsi na anapewa mafunzo yake binafsi kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua. YANICK BANGALA ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana endapo akiwa katika ubora wake na katika mwendelezo wa kipaji chake kukiongoza kwa namna moja ama nyingine. Pale yupo na kocha viungo, anapewa mafunzo ya hapa na pale, kwa sababu klabu ambayo aliyokuwa akichezea hapo awali, klabu Dar es Salaam Young African, aliweza kutoka kule kwa majeraha ambayo yaliyokuwa yakimkabili, lakini mpaka hivi sasa ametoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African na kurudi sasa na klabu ambayo aliyoweza kusajiliwa, klabu ya Azam, na pale akiwa anafanyiwa mazoezi yake binafsi. Kwa hiyo huenda ikawa ni majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua, na kesho ndio mchezo wa nusu fainali ya mkondo wa kwanza ambao utakayepigwa pale uwanja wa Mkwakwani majira ya saa 1 kamili za usiku, na huku YANICK BANGALA huenda ikawa akakosekana katika mchezo huu ambao unaoenda kutarajiwa, lakini wengi wanatamani sana YANICK BANGALA Litombo aendelee kuwepo katika kikosi hiko kutokana na ubora wake na kutokana hii ni vita ya timu zote mbili, kwa sababu klabu ya Dar es Salaam Young African imeweza kumuuza YANICK BANGALA na baadaye sasa akaondoka klabu hiyo ya klabu ya Dar es Salaam Young African na kurudi klabu ya Azam kutokana na yeye alikuwa hataki kwa yeye kupelekwa kwa mkopo timu ambayo yeye aliyokuwa akihitaji, lakini Yanga ndio wakaamua kama hutaki kwa mkopo basi sisi tunakuuza. Lakini mwisho wa siku klabu ya Azam ndio klabu pekee ambayo iliyoweza kupeleka taarifa ama ofa ya kumhitaji kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo wengi mashabiki wa timu mbalimbali na wapenzi wa soka la Tanzania, wengi wao wanatamani uwepo wa YANICK BANGALA Litombo katika mechi ambayo itakayopigwa kesho. Huku kuna YANICK BANGALA Litombo na huku kuna Feisal Salum Feitoto. Hii itakuwa ni mechi ya kufa na kuzikana. Hizi ni vita ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo YANICK BANGALA pale ameshamaliza mazoezi akipewa na uongozi wake kwa sababu ya majeraha ambayo yanayoweza kumsumbua, lakini mpaka hivi sasa ameshapumzika pale na akisubiri sasa utaratibu ambao utakaoendelea pale. Hii ni kutoka hapa mkoani Tanga na kuhusiana na YANICK BANGALA Litombo, kuhusiana na yeye kupewa mazoezi yake binafsi na kuto kujichanganya kwa wenzake. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoendelea kutokea hapo kesho katika mchezo huo wa nusu fainali ya mkondo wa kwanza, ambao mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa hiyo kocha wa viungo bado akiendelea kumpa mafunzo ya hapa na pale, na pale akiwa ameshika ni mfuko wa nailoni ule, ni kama vile anaenda kumfunga katika paja lake. YANICK BANGALA inavyosemekana kwamba alitoka katika klabu ya Yanga, alikuwa na majeraha ya muscles ya paja, kwa maana kwamba misuli ya paja huwa inakaza sana. Kwa hiyo pale kitu ambacho anachofanya pale ni kupewa ile mazoezi ya pale eneo ambalo yeye linalokuwa likimsumbua. Kwa hiyo bado akiendelea kupewa matibabu na kocha wa viungo, na pale sasa akiwa anawekwa vizuri na huku akiendelea na kufanya mazoezi mepesi mepesi. Endapo je, kama YANICK BANGALA Litombo hatakuwepo katika mchezo wa kesho, na imani kwamba nusu fainali hii itakuwa Tofauti na watu ambavyo walivyokuwa wakiitegemea, lakini miongoni mwa watu ambao waliokuwa wakitamani asilimia kubwa ni kuhusiana na YANICK Bangala Litombo pamoja na Feisal Salum Toto kuwepo katika kikosi hiko cha Azam, na kesho wao cheza dhidi ya wahasimu wao Dar es Salaam Yanga Afrika. Huu ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kuvutia na utakuwa mchezo wa kisasi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Timu zote mbili kwa msimu huu zimesajili kwa bora zaidi, na hususan klabu Yanga imewasajili wachezaji ni wengi kweli kweli, kila idara wameweza kusajiliwa wachezaji waliokuwa bora zaidi, na Yanga nao pia kila idara wameweza kuwasajili wachezaji ambao waliokuwa vizuri zaidi. Kwa nani ambaye atakayechanga karata zake vizuri, huyo ndiye ambaye kuja kuwin, na huyo ambaye ndiye atakaye kuja kucheza ama kupata ubingwa ama kupata ushindi wa mchezo huo. Kwa tusubiri kile ambacho kitakachotokea kwa watu hao wawili kati ya Yanga ama ni Azam, anaweza akapata matokeo na pale sasa YANICK Bangala akiendelea kufungwa fungwa ule mguu ambao aliokuwa ana majeraha nao, mguu ambao uliokuwa ukimsumbua kwa hapa na pale, akikaa pale na kocha viungo yupo na golikipa ambaye huyu ni golikipa nambari 3 kwenye kikosi hiko cha wana lambalamba. Bado kule kocha wa viungo bado akiendelea kumpa utaratibu pale kuhusiana na majeraha ambayo yanayo mkabili YANICK Bangala Litombo. Nadhani utaratibu umeshakamilika pale pale. YANICK Bangala yeye akiwa amekaa sasa amepumzika baada ya kupewa mazoezi mepesi mepesi. Sasa pale anachokifanya ni kupumzika na kusubiri sasa kurudi katika hoteli ambayo wao walioweza kufikia. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja tu ambacho kesho ni utakuwa ni mchezo wa kitofauti sana. Huku ukienda kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram huko Feisal Salum naye pia akiendelea kuwaambia mashabiki wa Yanga, sasa kazi mtaipata, mimi ni yule ambaye mliyeweza kunifukuza ama yule ambaye niliyeweza kugombana na bosi wenu, sasa ameenda upande wa pili. Tusubiri na tuone nani ambaye anayeweza kufanya vizuri katika taji hili la kombe la ngao ya hisani. Na kiukweli ni kwamba ukipigwa mchezo mmoja basi utakuwa umesha yaaga mashindano hayo, isipokuwa unaenda kucheza mchezo wa mshindi wa tatu. Asante.